Mchezaji wa klabu ya Manchester United Harry Maguire ameupokea msamaha wa mbunge wa Ghana ambaye alimkejeli. Mwaka jana mbunge huyo aitwaye Isaac Adongo alikuwa akichangia mada kwenye bajeti na kudai jinsi makamu wa rais wa nchi hiyo Mahamudu Bawumia anavyoshughulikia uchumi ni sawa na uchezaji mbovu wa Maguire uwanjani. Jumanne hii Adongo amesema anataka kurekebisha rekodi hiyo na kumsifia Maguire kuwa amebadilika sana. Kwenye hotuba yake mbunge huyo amesema Maguire amekuwa mchezaji muhimu kwa Manchester United. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, Maguire alicomment kwenye video ya mbunge huyo kwa kuandika MP Isaac Adongo apology accepted. See you at Old Trafford soon. Kwa hiyo amekubali msamaha wake na wataonana katika uwanja wa Manchester United Old Trafford hivi karibuni. Wakati anamfananisha Bawumia na Maguire, Adongo alisema kuwa mchezaji huyu amekuwa hatari zaidi katikati ya safu ya ulinzi ya Manchester United. Video yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuja wakati ambao wengi walikuwa wakimkosoa mchezaji huyo. Pamoja na kumsifia Maguire, Adongo hakuacha kumchana makamu wa rais wa nchi hiyo. Ila kwa Maguire wetu kwa sasa yupo IFM na kikombe mkononi mwake, akimaanisha kuwa makamu huyo wa rais anatembeza bakuli kuomba msaada kwenye shirika la fedha duniani, kauli ambayo iliwaacha wabunge wengine wakicheka sana.
Speaker, you remember that last year, I was very quick to compare my big brother, Dr. Mahamudu Bawumia, to Harry Maguire. Mr. Speaker, I now apologize to Harry Maguire. Mr. Honorable Chair, you got very angry when I used your defender as an example. Today, Maguire has turned the corner, is a transformation footballer. Harry Maguire is now scoring goals for Manchester United. Mr. Speaker, Harry Maguire is now a key player for Manchester United. As for our Maguire, he is now roaming at the IMF
With a cup in hand.
With a cup in hand. As for our Maguire, the economic Maguire now was able to get pensioners to leave their homes and come and parade in the streets.